Samehe mume wangu.
Sili tena.
Unaenda wapi tena babangu usiku? Nini hiki jamani? Nini hiki lakini?
Mwisho wa ubaya siku zote ni fedheha, maumivu na jeraha, mengine sistahili kuyakabili, nashindwa. Malipo duniani ahera kuhesabiwa, imenishuka yangu imani, dunia imenielemea, nateketea mwenyewe. Ama kuna ubaya kwa mtu nimetenda, mbona nilikuwa sawa? Kuna siri ilojificha nisoijua, nachoka. Mwisho, piga moyo konde, konde, na iwe, na iwe, na iwe. Ubaya una mwisho, piga moyo konde, na iwe, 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 na iwe.
Wewe kinachokulaza ni nini? Kinachokulaza ni nini? Wewe umekuja kulala hapa?
Hamna mama,
Unajielewa kweli wewe?
najisikia vibaya sana.
Hapa ofisini hujaja kulala, umekuja kufanya kazi. Hapa ni kazi tu. Unaelewa?
Naomba unisamehe mama.
Ujue unanifukuzia wateja. Shida nini zaidi?
Kichwa kinaniuma sana, sijui shida ni nini.
Yaani sijapata kuona mtu mjinga kama wewe. Unalala ofisini kweli? Unalala ofisini? Ukiumwa kichwa ndo ulale ofisini? Uwe na akili wewe. Chika, kachukue panado za 500. Fanya haraka uje unywe, kazi inaendelea. Tunaelewana? Fanya haraka. Ala. Unalalaje ofisini? Umekuja kulala? Mlikuwa mnakimbilia mjini, mlifikiria nini?
Mtu amekufa.
Mume wangu, kulikoni? Jana umetoka hapa usiku, sasa hivi unarudi asubuhi, unarudi umelewa, halafu unarudi na mapombe, halafu toka lini wewe ukaanza kulewa?
Hivi unajua mimi nalewa kwa sababu gani?
Kwa sababu gani?
Ni kwa sababu yako wewe mpuuzi. Jana umenipikia chakula kina chumvi, mchanga. Mimi nafanya haya yote kwa sababu unanipa ghadhabu ya moyo. Pengine huyu ndo mwanamke wangu mpya ambaye atakuwa ananipa toa mawazo. Sasa usitaki kunikorofisha. Nipishe nipite bana. Nipishe nipite bana. Unataka kugombana?
Jamani, kweli?
Kichwa.
Nasu, vipi mbona asubuhi asubuhi kwangu? Maana sio kawaida yako. Wewe unalala mpaka saa 4, saa hii saa 12. Kuna nini?
Manasla, mimi siko sawa. Siko sawa kabisa yani. Huwezi amini mimi usiku kucha sijalala, nilikuwa niko macho tu. Sina hata usingizi. Mama, mume wangu jana hajalala ndani.
Ehe. Mkwe wangu hajalala ndani.
Ndio mama, alafu mbaya zaidi amekuja akiwa amelewa.
Amelewa.
Yaani amelewa vibaya mno. Alafu hataki hata kunisikiliza. Yaani amebadilika, amekuwa kama mbogo. Hashikiki mama.
Nasra, hiyo tabia imeanza lini? Maana mimi toka nilipoingia humu ndani sijawahi kumuona mkwe wangu akiwa na tabia hiyo. Sijawahi kuona akilala nje wala akiwa amelewa. Ina maana kesi ndio hiyo ya simu. Na au na huyo mfanyakazi tulivyomfukuza humu ndani. Lakini yeye pia si alimfukuza.
Yaani mama, mume wangu kabadilika kwa sababu ya hiyo simu. Aliponifumania na ashagundua tayari Mai hakuwa na hatia. Kwa hiyo hapa mimi ninavyomjua anajuta alimfukuza Mai kwa makosa ambayo sio ya kwake. Na kingine kinachomuuma zaidi ni mimi kumsaliti. Yaani najuta mama, sijui hata nifanye nini. Yaani najuta hata vile ulivyokuwa unanishauri, yani nisingekusikiliza yote haya yasingenitokea. Unanishauri vitu vya ajabu. Yote hayo usingenipata mimi. Yaani najuta kwa nini kuzinisikiza ushauri wako wa kipuuzi.
Kwa hiyo Nasra, mimi ndo nimekuponza. Ushauri wangu wote nilokupa. Mimi tena leo naonekana mbaya. Nasra, yeye sijakufundisha mimi upokee simu za waume zako mbele ya mmeo, sijakwambia hivyo. Eh? Unajua fika siku nyingine mmeo anakuwa anapumzikaga majumbani. Haya leo hii mmeo bwana wako si nani wako huko nje anapiga simu unapokea mbele yake. Mimi ndio nimekufundisha hivyo. Hao ndo kunigamia lawama. Sema kama umenichoka basi. Hivyo Nasra, unajua fika siku nyingine mume wako anakuwa anashinda nyumbani. Unashindwa kuchukua simu yako ukaweka hata kindege. Ili mradi tu huyo mpuzi anakutafuta kwenye simu muda wote, asiwe anakupata. Eh? Sasa leo yamekukuta mwanangu, unanilaumu mimi. Mimi nimekufundisha hiyo habari ya kupokea simu za waume zako huko nje.
Basi mama, haina haja hata kulumbana. Hapa cha msingi tu ni kutafuta suluhu, tufanyeje ili mradi mambo yote yakae sawa. Mimi sioni kama kuna haja ya kulumbana lumbana, maana hatutatui tatizo. Tunazidi kuongeza tu matatizo.
Yeah. Sasa sikiliza. Basi usiwe mnyonge hivyo mwanangu. Nisikilize mimi mama yako. Nisikilize, hebu niangalie kwanza. Nisikilize mimi mama yako. Unanielewa? Mimi humu ndani siondoke leo wala kesho. Mimi bado nipo sana humu ndani. Na hiyo ndoa yako mpaka nitahakikisha inanyooka.
Sawa.
Nyanyuka ukaniandalie chai. Inuka bwana kapike chai. Sema umekalia uvivu tu mwanangu. Hapo unajishauri tu kufua, kupika, kufanya usafi. Hauna lolote. Na unyonge gani unaelekea hapa? Eh? Jamani.
Binti, mbona unakaa kama uko sawa?
Amna kakaangu, ni vile tu najisikia vibaya, kichwa kinaniuma, lakini niko sawa. Wewe karibu tu, endelea kula.
Unajua si binadamu tumeumbwa hivi. Unapokuwa na matatizo ya kwako binafsi, ni lazima umshirikishe mtu mwingine kwa ajili ya kukusaidia. Unajua? Umesema unaumwa kichwa eh? Umepata dawa?
Dawa nishakunywa.
Chakula?
Yaani kakaangu, kuhusu swala la chakula, mimi hapa siwezi kula mpaka nihakikishe chakula chote kimeisha, au mpaka ikifika jioni. Kwa hiyo sio njaa, ni kichwa tu kinauma. Usijali kakaangu.
Sawa. Umesema unaumwa na umemeza dawa. Halafu hujakula chakula. Uone kama unajioverdose hivyo. Siamini kama unaweza ukawa sawa zaidi ya hivyo. Kwa leo sasa hivi siko sawa kipesa. Njoo tule chakula pamoja ili mradi upate nguvu ya kufanya kazi.
Amna kakaangu, usijali. Mimi nashukuru kwa ukarimu wako, lakini endelea tu, mimi niko sawa mbona.
Hapana, tujumuike pamoja. Usijali. Chukua kijiko tuje kula. Kula, kula. Unajua hata mimi nyumbani nina mdogo wangu wa kike. Kwa hiyo naelewa. Naelewa. Jisikie huru kula.
Asante sana kakaangu kwa ukarimu wako.
Ah. Mama mwenyewe.
Naona unapata.
Mama ntilie mwenyewe huyo.
Yamekuwa hayo.
Unajua kwa hapa nilikuwa nakula hapa. Nikasema nije nile mgani kwako leo.
Hamna neno, karibu sana.
Sema wewe unaingia na mimi bwana nimechelewa kazini. Kwa hiyo nakukimbia. Usijali. Jisikie huru binti. Nimeshamkabidhi pesa.
Haya mwaya, karibu tena. Hivi wewe ukoje?
Amna mama, sio hivyo, ni vile tu yule mkaka alinilazimisha kula, lakini hamna kitu.
Kula. Si kula kula wewe.
Hamna mama, ni
Kula nasema. Wewe ukoje? Hivi unataka wateja waonioneje mimi? Kwamba nakunyima wewe chakula?
hamna mama.
Eh? Ushibi. Una matatizo gani? Aya, kula sasa. Nasema hivi, kula, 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 kula hiki chakula, kula. Kula, kula. Kula hiki chakula. Ala. Wewe ukoje? Hebu toka hapa. Toka. Toka, nenda. Pisha kule. Njoo chukua hiki chakula hapa.
Kaweke kule kwenye nani? Kwenye takataka. Ole wako nikute unakula. Pumbavu wewe. Hala.
Yaani mama wewe unawazaga kula tu. Hakuna kingine unachokijua. Eh? Yaani hata ujali wakati mgumu ambao mimi sasa hivi napitia. Eh? Shida zote, changamoto ambazo nazipitia sasa hivi kwenye ndoa yangu, yaani wewe hujali. Mama, mimi sinaongea na wewe au?
Jamani. Kwa hiyo hutaki nile?
Hebu leta kwanza hichi chakula.
Nasra, kwa hiyo hutaki mimi nile? Eh?
Ndoa yangu haina amani mama. Kila siku ni matatizo juu ya matatizo. Yanazidi kuongezeka kila kukicha. Lakini mwenzangu naona unafurahia tu. Yaani mamangu, yaani hunijali kabisa. Unapata hadi nguvu ya kula chakula. Unaitoa wapi nguvu ya kula chakula? Yaani mimi mwanao mimi sina amani mama. Hmm? Kweli mama, hii ni haki? Ndoa yangu ipo kwenye matatizo kila siku, kila kukicha ni matatizo. Mama unaniboa sana.
Sasa Nasra, kuninyang'anya chakula maana yake nini? Si ungeniacha kwanza nile alafu ndo mambo mengine tutaongea kama baadaye.
Mama, mimi sijakunyang'anya kwa ubaya, lakini mama una mauzi, una kela. Unanenepeana tu yani.
Sasa dawa kuninyang'anya chakula. Kwa hiyo unanisimanga.
Mama, mimi sikusimangi, nakwambia ukweli.
Unanisimanga kwa sababu kama ungekuwa unataka mimi nile nimalize alafu ndo baadaye tuongee. Lakini unaninyang'anya chakula. Kweli Nasra.
Mama, mimi sijakunyang'anya kwa ubaya, lakini mama una mauzi, una kela.
Haya, sipokula kwa kweli nitaenda kula kwa nani? Wewe ndo mtoto wangu. Eh? Nakula nyumbani kwako. Haya, niambie. Uko unasemaje? Sasa
Mume wangu anazidi kunichukia kila kukicha. Mume wangu hanipendi. Yaani hata kunifuata uniuliza binti yangu vipi, unaendeleaje na mume wako, lakini wewe kazi yako ni kuja kula tu, kula tu, eh? Kweli mama?
mimi najua kweli unapitia changamoto. Na ndio maana mimi nilichukua hatua ya kwenda kwa mganga. Na nilivyoenda kwa mganga, nilikwambia kabisa hii dawa isipoonekana ina maana itakuwaje? Nitakuwa na malavidavi kama kawaida. Sasa wewe kwa upuuzi wako mwanangu, umefanya si umefanyaje mpaka yule msichana kazi kaiona. Sasa hivi imekuwa haina nguvu na ndio maana maugomvi. Ila nisikilize binti yangu. Nitarudi tena kwa yule baba. Nitarudi tena. Tena safari nitaenda mimi na wewe. Mguu wako mguu wangu. Tunaenda tena. Atakachonigea naomba ufuatishe masharti.
Mama, naomba unisikilize kwa makini. Tena masuala yako kwa mganga ndio sitaki kusikia kabisa. Tena sitaki kuyasikia tena ukiyazungumza kwenye masikio yangu sitaki kuyasikia. Wewe ndio umesababisha mimi mpaka sasa hivi mimi na mume wangu hatuelewani kwa sababu ya haya mailizi yako. Laiti kama nisingechukua mailizi yako mpaka leo mimi ningekuwa naishi kwa amani. Mwanzo kulikuwa kuna changamoto ndogo ndogo tu, lakini mengine yamekuja kuibuka baada ya ushauri wako wa kipuuzi. Unanipeleka kwa waganga wako matapeli hao. Sitaki tena kusikia tena, sitaki. Niache mimi nipambane na ndoa yangu kivingine. Naamini itakaa sawa, lakini masuala kwa mganga mimi sitaki kusikia. Sitaki mama.
Kwa hiyo mimi uniamini. Haya, usiponiamini mimi unamwamini nani? Au na mama mwingine hapa? Mimi ndo mama yako. Unanielewa? Mimi sio legelege kama wewe. Mimi nataka sehemu kama hii umekaa umetulia, na ndio maana mimi nahangaikia mambo ya waganga ili wewe ukae utulie na mimi nipate kula mwanangu. Hmm? Au unataka na utu uzima nile nikazule mtaani? Eh? Mimi utu uzima wangu kazi nitaipata wapi? Kama sio kutulia mimi na wewe hapa kwako. Na mimi mambo mengine ya chakula yaniendee. Wewe tena unaanza kuleta kulaumu laumu. Nasra, niamini mimi mamako. Unaelewa? Acha turudi tena kwa mara pili. Atakachonigea.
Sawa mama, kwa kuwa ndio hivyo tena napitia changamoto, haina budi tu nikubaliane nayo. Ngoja niangalie, lakini sasa ole wako Niende tena mambo yaanze kubuma. Hapo sitokuelewa. Hii nakupa chance ya mwisho. Twende tena kwa mganga, mambo yazidi kuwa tofauti. Mama, tutakosana. Hii nakupa ni fursa ya mwisho. Sasa mambo ya kivurugu, mama, utaniona mimi mbaya kwenye hii nyumba.
Na wewe ukome kuniambia mimi ole wako. Mimi mama yako unaweza kuniambia ole wangu mimi? Wewe. Na ushukuru tu umenigea chakula na kula. Ningekuchia kibao mimi. Shenzi wewe.
Basi bana, mimi sirudii tena. Si unajua tena. Wewe nao umezidi kupenda kula. Ndio maana kila siku unanipa ninipa tu. Baada ufanye diet.
Unasimanga, si ndio? Takuwa siendi kule mimi.
Mnyonyaji. Basi bwana.
Karibuni tena. Karibuni sana.
Asante sana.
Karibuni sana.
Asante baba, tumeshafika.
Karibuni sana.
Asante.
Na wasikilizeni.
Baba, mimi nimekuja tena kwa mara ya pili.
Nakufahamu.
Binti yangu ndoa yake bado kabisa inamsumbua.
Ndio.
Hapa alipo hana furaha kabisa na ndoa yake. Mwanamume sasa hivi ndo amezidi kumvuruga. Kila siku mwanangu anapigwa. Ndoa iko mashakani ninavyokuomba.
Yaani mumewe amepunguza mara vidavi
Kapunguza mara vidavi.
Hapo umefika. Hapa umefika. Mimi shida niliwapeni transformer. Mlifanyie kazi. Mkavuruga masharti. Kweli sio kweli?
Ni kweli.
Sawa, nakumbuka ulinipa ile dawa, lakini ile dawa kutokana na uzembe wa binti yangu mwenyewe ilikuwaje sijui imeonekana, na ndio maana basi nguvu imeisha. Kwa kila siku ndani ya mapigano, hamna amani.
Sawa. Sawa. Nimewaelewa. Sasa nitawapeni tiba nzuri tu.
Sawa.
Hiyo mtaweka kwenye maji, na maanisha ya kunywa. Akisha kunywa upendo utazidi kuongezeka.
Sawa.
Masharti ni yale yale. Hautakiwi kuonekana na mtu yoyote ukiwa unafanya hicho kitendo. Umeelewa binti?
Ndio.
Na kama utakosea hautakuja kupata amani kwa sababu unacheza na mizimu. Unacheza na nini?
Na mizimu.
Na nini?
Na mizimu.
Ni mdodo mamia mwaini mdodo au au. Ni wadodo mamia mwaini wadodo au au. Ni wadodo au. Oh, ni wadodo. Ni mdodo mamia mwaini mdodo au au. Ni wadodo. Ah, ni wadodo. Sasa umeiona hii?
Ndio.
Umetizama? Umetizama? Hii inaitwa kitaalamu na mfupa mwali. Inaitwaje?
Na mfupa mwali.
Inaitwaje?
Na mfupa mwali.
Hii unaweka kwenye maji ya kunywa. Kwa jina lingine limbwata. Nini? Lakini ukiwa unaweka weke na mkono wa kushoto. Kamata. Sasa mkihitajika kurudi, mrudi na kitu kingine kipya, lakini sio swala la maba hapa limeisha. Mnaweza mkaondoka bila kulipa chochote. Sitaki pesa mimi.
Sasa
Ndio
hii anaenda kuweka kwenye nini? Kwenye chakula, kwenye
nimesema hiyo ni rasmi kwenye maji tu Basi naweke mkono wa kushoto.
maji ya kunywa. Wow. Sawa.
Tushamkaanga. Mnaweza mkaenda. Mnaweza mkaenda.
Sawa mganga.
Kila munu ave na kwao.
Hapano pachilambo bale aina kwa mama e kukaya kwa vile kwejije kukaya.